VAR ya mzee wa Kaliua.
Mzee wa Kaliua kwenye VAR hapa leo sasa.
Yebo. Naam.
Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo amefanya mazungumzo.
Naam.
Ni mwendelezo wa mazungumzo.
Ni mwendelezo. Amefanya na Saleh Ali kutoka Global.
Global.
Naam.
Amesema ubingwa wa NBC ni mgumu. Ni kweli kwamba Yanga imeleta changamoto katika soka letu, na hii imekaaje? Maana inaonekana mwekezaji ameshusha silaha kabla hata ligi haijaisha.
Kwa kipindi cha hivi karibuni ambako Simba walikuwa wameitawala ligi kuu, unaweza ukakubaliana na anachozungumza Mohamed Dewji Mo kwamba Yanga wamekuwa na ushindani mkubwa, ndio mabingwa wa msimu uliopita na possibly wanaweza wakatoa ubingwa wa msimu huu, ingawa bado ligi ndefu, bado kuna mechi 6 ambazo zinapaswa kucheza. Yanga wako kileleni kwa tofauti ya alama 8, Simba wakiwa kwenye nafasi ya pili. Lakini kiujumla ukisema kwamba Yanga wameleta ushindani kwenye ligi yetu kama kuwa challenge Simba, mimi nadhani Simba ndio wanao wa challenge Yanga kwa sababu Yanga ndio mabingwa mara nyingi wa ligi yetu.
Ni kweli. Really?
Yanga ni bingwa mara 28, Simba ni bingwa mara 22.
Simba.
Kwa hiyo anayeleta challenge hapa na ushindani ni Simba, sio Yanga. Yanga ndio ameshinda taji hili mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Lakini kuna kila dalili kwamba Yanga anaweza akatwaa tena ubingwa wa 29 msimu huu, na hasa kwa kutazama consistency yao kwenye ligi, aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakipata mfululizo, lakini pia tofauti ya alama 8. Ukitazama mechi ambazo zimesalia on paper, bado wanaonekana mechi dhidi ya Simba ndio itakuwa mechi ngumu zaidi. So wameshavuka mechi nyingi sana ngumu ambazo kwenye makaratasi zilikuwa zina mtazamo kwamba zingeweza kuwazuia, ingawa kwenye mchezo wa mpira wa miguu timu inaweza ikafungwa na timu yoyote. Yanga alikwenda michezo zaidi ya 40 pasipo kupoteza mechi hata moja, lakini hakuna ambaye alidhani angeweza kufungwa na Ihefu. Ihefu ndio alizuia unbeaten run yao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo on paper inaonekana mechi ya Simba ndio itakuwa ngumu zaidi kwao, ingawa wanaweza kupoteza pia alama kutoka kwenye timu nyingine yoyote.
Jioni ya leo.